Inakusubiri wewe siku ya Kiyama katika pepo ambayo ni maalum kwa ajili ya watu waliofunga, pepo ambayo inaitwa Jannatu Rayyan. Jannatu Rayyan, pepo maalum ya watu kama sisi na wewe hapo tuliofunga na tukakamilisha funga zetu. Pepo yetu ni hiyo huko. Tutapata na pepo nyingine mbalimbali, lakini kwa vile tuna hii funga tutaipata hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tumezungumza katika kipindi chetu cha mwisho, tukaona kwamba na leo pengine kuna mtu wa jana hakutupata au iliyopita hakutupata. Kwa hivyo basi tumkumbushe kwamba funga yetu kukamilika ni kutolewa kwa zakatul fitri. Kamilisha pia Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tutoe zaka tuweze kutakasika na kusafishika kwa mambo yetu na amali zetu na ibada zetu, na pia tumtaje Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana kwa kumfanyizia ibada ya swala za wajib, za faradhi, za lazima, za mustahab, za sunna, za msikitini pia. Lakini ndugu yangu Muislamu, usiache kuswali nyumbani kama Bwana Mtume alivyokuwa akifanya. Bwana Mtume alikuwa akiswali nyumbani kwake sana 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 sana, akiamka akimuacha Ummul Muminina Mama Aishata binti Abi Bakar Siddiq radhiallahu anha kitandani, yeye akaenda uwani akachukua udhu akaja akaswali chini ya kitanda. Mama Aisha Ummul Muminina radhiallahu anha akipeleka mguu chini amkanyaga mumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaswali. Kwa hivyo na sisi tuswali nyumbani. Tumemaliza zile wajibu tano, swala tano na za baadia ya baada ya ishai pale msikitini. Sasa zile kina witri tuzipige nyumbani, qiyamu leili tuzipige nyumbani, tahajudi tuzipige nyumbani. Kwa hivyo leo tunakwenda katika kuangalia shuruti za kufaradhisha mtu kutoa zaka. Kutoa zaka, kwanza uwe umebalighi, awe amebalighi. Kutolewa kwa zaka kwa ujumla, hizi ni sharti za kutolewa kwa zaka kwa ujumla. Awe na akili, awe ghumia, asiwe amezimia, yani awe yuko sawa sawa, sio amepotelewa na fahamu. Awe huru, asiwe mtumwa. Awe ni tajiri mwenye mali, awe na Uislamu, yani imani, kwa sababu kila kitu kinategemea imani. Sharuti za kusihi zaka ni mbili. Hizi ni sharuti za kufaradhisha mtu kutoa zaka, nazirudia tena: kubalighi, awe amebalighi, awe mwenye akili, asiwe amezimia, amepotelewa na fahamu, hajitambui, hajifahamu, asiwe ni mtumwa. Na alhamdulillah sasa hakuna tena watumwa. Kuja kwa Uislamu na kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondosha utumwa. Qur'ani kuna sura nyingi tu na aya nyingi tu zinazotuelezea systems na process na programs zilizowekwa na Uislamu za kuondosha janga hili na maradhi haya ya utumwa. Fakku rakabatin, fakku rakabatin, fakku rakabatin, acha mtumwa huru unapofanya makosa mbalimbali. Uislamu ndio uliokuja kuondosha utumwa, na champion wa kuondosha utumwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho uwe ni tajiri, yani unamiliki kitu cha kuweza kutoa zaka. Sharti za kusihi zaka ni mbili: Uislamu. Anayetoa zaka lazima awe ni Muislamu, awe ni mumin. Awe la pili ni kutoa lillahi taala. Unatoa zaka si kwa sababu ya jambo lingine, kuonesha watu. Usitoe zaka kwa riaa, toa zaka lillahi taala, qurbatan ila Allahi taala. Watu wa magazeti, watu wa mitandao wamekuja nini haya, lakini wewe usiwaite, usiwapigie simu watu wa media, njoni mimi leo natoa zakatul fitri, natoa zakatu.
Wao wenyewe wamekuja, shauri zao. Hata wakija kukuhoji waambie la la la, nyinyi fanyeni kazi yenu tu, usiniulize mimi, kwa sababu jambo lolote likifanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu halifai kupata ujulisho mwinginewe wa kidunia. Kwa hivyo haitakuwa wajibu kwa mtoto asiyebaleghe hata akiwa na pesa, wala mwenda wazimu, wala kwa mtu yule ambaye mwezi wa Shawwal mfungo mosi umeandama na yeye hali amezimia, wala kwa mtumwa wala maskini. Watu hawa wote zaka kwao hazipo, watu hawa wote. Kwa hivyo haitakuwa wajibu kwa mtoto asiyebaleghe hata akiwa na pesa na mali, wala mwenda wazimu, wala kwa mtu yule ambaye mwezi wa Shawwal mfungo mosi umeandama na yeye hali amezimia hajijui, wala kwa mtumwa wala kwa maskini. Maskini tutakuja kumweleza nani maskini huyu nani? Maana wengi wetu twajitia mimi pia maskini, mimi maskini, mimi maskini. Je, maskini iko katika hivyo katika Uislamu? Kwa sharia tajiri ni nani na maskini ni nani? Nazo hizo pia tutakuja kuzieleza katika vipindi vyetu vinavyofuata. Sasa turudi katika mada yetu ya zakatul fitri. Turudi katika mada yetu ya zakatul fitri. Chakula kinacholiwa sana katika nchi au mji, kwa mfano ngano, mchele, shairi, tende, zabibu, mahindi, unga na maziwa. Hizi ndizo vitu ambavyo unaweza kutoa zakatul fitri. Ukaenda sokoni ukavinunua, kisha ukatolea zakatul fitri. Kipimo gani? Tutakuja kutaja mbele huko kiasi gani vitu hivyo. Ni thawabu na ina fadhila sana kutoa zaka kwa tende. Tende ni chakula kamili, tende ni chakula kamili, ingawa sisi huku kwetu Afrika Mashariki tumezoea mbili tatu tu za kufungulia adhana, kufungulia saumu. Hapana bwana, tende ni chakula kamili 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 kamili. Tende inashuka kwa kahawa, inashuka kwa chai, inashuka kwa maji, hata yo yenyewe pia inashuka. Na Bwana Mtume amesisitiza sana watu kula tende, na mpaka katika kufuturisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akawaambia maswahaba zake, futurisheni, futurisheni watu walio katika funga, katika saumu. Maswahaba zake wema watukufu alkurama alkiram radhiallahu taala alaihim ajmaina wakamwambia, sisi hatuna uwezo, baadhi yetu hatuna uwezo wa kufanya hivyo, kumwita mtu nyumbani aje afuturu. Mtume akamwambia, hata ukampa mwenzako haba moja tu ya tende ushamfuturisha. Ukampa mwenzako kikombe kimoja tu cha maji. Tena siku hizi hapa pia yapo maji, wacha haya ya chupa ya 300, 500, 600. Kuna zile maji yako katika chupa yale, sijui ni milimita ngapi, labda 100 au 120 au chini ya hapo, ambayo yanauzwa shilingi 200 tu. Ha? Basi ukanunua ya 1000 utapata glasi 5, ukaenda nazo msikitini pale, wewe umeshika moja, nyingine zile 3, 4, 5, kila Muislamu mwenzako anaoingia ukampatia. We ndugu yangu, umechuma thawabu za kumfuturisha mtu. Funga ile ya yule bwana yote thawabu zake umezipata wewe, na wewe zako zipo, na yeye zake yule pia ipo. Mwana Uislamu, tamu wa Uislamu huo bwana, ha? Uislamu tamu sana. Wewe unapata na yule anapata na yule anapata, tena hakuna anayepungukiwa na kitu, nyote mnapata 100%, 100 chini ya 100. Kwa hivyo kufuturisha ni hivyo. Hata tende pia tunaweza tukatoa kama kufuturisha. Hivi mimi pengine leo nikikupata sina uwezo wa kukupeleka nyumbani kukufuturisha, tumeonana msikitini mahala popote, nimenunua tende yangu shilingi 500 naishika katika kiganja, nakwambia tafadhali ndugu yangu Muislamu, chukua nawe hapa, chukua nawe hapa, chukua. Wakachukua watu 10, we nishapata thawabu za kuwafuturisha funga saumu yao, futari.
Watu 10 pamoja na mimi mwenyewe watu 11. Maona uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo pia ni thawabu na ina fadhila sana kutoa zaka kwa tende. Ukitoa bei ya mojawapo ya vitu hivyo itajuzu, yani pia inafaa. Mchele hivi sasa ni shilingi ngapi? Ha? Nafikiri mwingi katika mchele mwingi sana hivi sasa, ukipita masokoni uko kati ya shilingi 2800 mpaka 3500. Kati ya shilingi 2800 mpaka 3500, ule wa kawaida. Sikwambii ule mchele basmati, pishori, grade 1, grade A, grade N, ule wa kawaida tu uko kati ya bei hizo. Kwa hivyo kwa idadi ya wewe utakuwa maana yake utoe kilo 3.5, utoe kilo 3.5. Kwa hivyo utapiga mahesabu, kilo moja ni shilingi 3000, kilo 3 ni 9000, na ile nusu ni 1500. Zote zimekuwa kutoa wewe kwa thamani ya ule mchele ni 10,500. Na kwa unga utapiga hivyo hivyo, sembe, dona, mahindi, ngano, shairi, tende, kila kitu, zabibu pia ambacho kwamba choroko, maharage, mtama, kila kitu ambacho kinaliwa hapa nyumbani nchini kwetu kwa khiari na kwa uzuri, basi unaweza pia ukakitoa. Uliza tu ile bei, kisha unatoa thamani yake. Ukitoa bei ya mojawapo ya vitu hivyo pia inafaa na ni bora, kwa sababu tuseme kama hapa Dar es Salaam tuko Waislamu wengi wengi wengi, tuseme 80% tumepata uwezo wa kutoa zakatul fitri ya mchele. Kila anayekuja unampa mchele, unampa mchele, unampa mchele, unampa mchele, mpaka yule mtu hawezi hata kuubeba. Pengine itabidi sasa achukue troli, akodishe kijigari kubeba kilo zile za mchele. Kwa hivyo mahali pengine wengine watoe hela, kwa sababu yule aliyopata mchele sasa akipata na zile hela atakwenda kutumia zile hela kwa mambo mengine. Au kama vile tulivyosema katika kipindi chetu cha nyuma kilichopita, yule bwana ashapata mchele wa kutosha, anazo karibu kilo 10, 12, 15 za kumfaa Idi mosi, 2, 3. Kwa hivyo akipata hela sasa, zile hela yeye atatoa ni zakatul fitri yake na mkewe na babake na mamake na wanawe wa ahlul majara, wale ambao kwamba wako chini yake atawatolea pia. Kwa hivyo tuangalie, mwingine atoe hela, mwingine atoe chakula, mwingine atoe chakula, mwingine atoe nyama, mwingine atoe hiki, mwingine atoe. Sote tusije tukatoa kwa njia moja tu. Si lazima kutoa hasa kile kitu, bali wakati mwingine ni bora sana kutoa pesa kupewa yule maskini ili aweze kununua nguo yake au ya watu wake. Pia fiqh imetuelezea hivyo. Fiqh ya Waislamu, fiqh ya Waislamu sharkan wa gharban, wa mashariki na wa magharibi. Tusiseme hiyo ni fiqh ya watu fulani. Fiqh ya Waislamu, fiqh ni moja, Qurani ni moja, Sunna ni moja, zaka ni moja, Ramadhani ni moja, hija ni moja, na sharia na kanuni za Uislamu ni one kwa wote. Useme hiyo ni yao, hakuna yao, ni yetu sote. Sote hivi sasa tuko katika funga ya Ramadhani, na leo sote ni mwezi 27, na sote twamsubiri Mufti al-Am wa Jamhuriyatu Tanzania, Sheikhuna al-Azim al-A'lam katika nchi hii yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki na ya Kati. Naamini hivyo mimi, mufti wetu yeye ni bingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Tunamsubiri atutangazie Idi ni lini tuweze kutoa zakatul fitri na mambo mengineyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa katika kutoa zakatul fitri. Twende katika sehemu ya pili, hata ya pili au ya tatu ya mada hii ya nini, ya sharuti za kufaradhishwa kutolewa kwa zakatul fitri ni kadiri na kiasi cha fitri kwa kipimo kilichotajwa katika vitabu vya sharia vya Waislamu ni swaa. Swaa ambayo ni sawa sawa na nini? Moja moja ambayo ni sawa na kilo 3 na gramu 200. Swaa moja ambayo ni sawa na kilo 3 na gramu 200, yaani takriban Kilo 3 na gramu 250, yani kilo 3 na robo hivi, kilo 3 na robo. Lakini pia wapo wanazuoni wengine kama Said Ali Hussein Sistani na kama Said Ali Khamenei na wanazuoni wengine wa Kiislamu pia wamekuja kusema kwamba unaweza ukatoa kilo 3.5 kama nilivyotangulia kusema. Na wengine wamekuja kusema kwa ile robo na gramu 150 na gramu 200 unaweza ukaziacha ukatoa kilo 3. Inawezekana pia. Kwa hivyo wewe mwenyewe angalia, waweza kutoa kilo 3, kilo 3 na robo, kilo 3.5, usizidi hapo. Haifai kwenda kusema mimi nitatoa kilo 4, usizidi hapo, kwa sababu hakuna kauli. Katika kupitia kwangu somo hili, kabla sijaja kuwapa darasa hili, ndugu zangu watukufu wa cheo na daraja la zakatul fitri, sijaona mwanafakihi yoyote wa Waislamu wa upande wowote kwamba wasema utoe kilo 4, 4.5, 5. La, wote wameogelea kati ya kilo 3, kilo 3 na robo, kilo 3.5, ambazo ni ratili 6.5 kiasi. Ratili kipimo cha zamani iko ndio hiyo saa swaa ratili hiko hakipo tena. Zamani huko, wakati huo sisi ni watoto wadogo, 60s huko 70s, kabla ya kuja hii international metric, wengi scale hii ya kilo ilikuwa ikitumika hivyo. Kwa hivyo hiko ndicho kipimo, kilo 3 na robo, kilo 3.5 au kilo 3, au waweza ukatoa kwa thamani ya hela ya kile kitu. Uliza mchele bei gani? Ni 3,000. Sasa wataka kutoa kilo 3, 9,000 zako wewe 9,000, mkeo 9,000, babako 9,000, mamako 9,000, wanao 9,000 9. Unao watoto wawili, watatu, wanne, watano, utawatolea wote. Hauwezi kuwatolea wote hao, unayo ni wewe nafasi tu peke yako. Toa wewe peke yako. Utaitoa vipi? Mpe babako, babako atampa mamako, mamako atampa mkeo, mkeo atampa mwanao mkuu wa kwanza, kama ni wa kiume ni wa kike. Izunguke ile zakatul fitri pale nyumbani, kama ni watu 9, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ha? Izunguke ile sai pale, zile kilo 3 au zile 9,000, 12,000, 15,000 pale zizunguke mpaka mwisho. Yule wa mwisho atakayekupokea yeye ndo aitoe nje ya nyumba ile. Yeye ile bahasha au kile kikapu au kile kiroba cha mchele au cha choroko, cha tende, cha zabibu, cha kitu kingine chochote, yeye kile atakuja akitowe kwa mtu mwingine nje, kisiliwe pale pale nyumbani. Umuhimu wa kuonesha kutolewa kwa zakatul fitri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah tutakutana tena panapokuwa na majaliwa na khairi na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.